Young CEO, uko vizuri?
Niambie. Uko vizuri.
Maisha mazuri bwana.
Eh, nipo.
Uonekani, unaonekana kwenye tukio maalumu kwa Mama Dangote tu.
Ah. Ah. Mimi bwana, mimi sio mtu wa kuzurura zurura mimi. Mimi bwana sipendi sio kama sipendi najichanganya na watu, lakini kuna watu fulani mimi sitaki kukutana nao kwa sababu kwa kazi tunazifanya hivi hizi, ukikutana nao watakufanya kidogo wewe mtumwa.
Lakini ndo sifa za matajiri hizo.
Ndio mimi nakwepa sana, mimi sipendi utumwa kwenye kazi zangu.
Hivyo.
Wewe mfano sasa hivi unaenda viwanjani huko, ukikutana na viongozi wa mpira, unajua wale watakufanya uwe mtumwa, unajua eh.
Kabisa.
Sasa mimi utumwa sipendi.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi utumwa sipendi kwenye maisha.
Unajiepusha.
Kwa mimi
Yaani ni mie.
sipo Ally Kamwe. Nitaiangalia nyumbani. Au hujajua Ally Kamwe, unajua ipi?
Ipi?
Azam TV. Si umesema mwenyewe.
Bwana mimi sitaki bwana Ricardo.
Ipo
Sawa, tuache hizo mada, tuzungumze football. Kwanza nimeona taarifa ya Bakari Mwamnyeto kwamba ndio bye bye, hakuna tena Messi tena.
Nondo. Unajua Messi unauliza Mwamnyeto.
Andunje tena kwenye ligi zinaingia.
Taarifa ya nani?
Taarifa ya Bakari Mwamnyeto ni kweli kwamba hatosalia msimu ujao?
Ameachwa. Umeonaje? Umeona kachwa?
Si umeposti Ricardo.
Mimi nimeposti kachwa.
Wewe mambo bye bye.
Lini huo nimeposti?
Au nikuonyeshe.
Jamani, au mangao
Ricardo, si za ndani hizi lakini.
kwenye ndani?
Kwamba mambo bye bye.
Wewe umejuaje kama ule Mwamnyeto?
Shughuli tena msimu ujao hakuna.
Umejuaje kama ule Mwamnyeto?
Ngoja nikuonyeshe bwana Ricardo.
Bado najiuliza. Umejuaje kama ule Mwamnyeto?
Si ndio yule captain wa Makombe?
Mimi naficha white.
Mbona kama umeifuta Ricardo? Hii hapa bwana, hii hapa. Captain la Makombe, bye bye Yanga. Za ndani hizo.
Umesema hivyo?
Ehe.
Atakuwa amekosea huyu.
Lakini tuambie, msimamizi wake ambaye ni Carlos Mastermind alisema kwamba mpaka sasa hivi hakuna mlango wa mazungumzo baina ya Yanga Afrika na Captain Mwamnyeto. Kinachoendelea kwa Captain Mwamnyeto ni sahihi? Na je, ana nafasi ya kusalia Yanga msimu ujao?
Mchezaji mara nyingi mchezaji anaangalia maslahi. Kwa sababu mpira ni maisha yake, lakini pia na klabu wanaangalia pia na wewe nini uliwapa wakati mkataba wako bado upo active. Kwa hiyo kuna uwezekano ukiangalia, sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza kaa katika group la kuachwa, sioni. Bali ni mchezaji ambaye ana potential ya kubaki kwenye klabu. Hata mfano klabu ikisema kwamba hatumhitaji, sio kuhitaji kwa kumwacha, labda washindwane kwenye mazungumzo yao, kwa sababu kila mtu anapenda kujivutia kwake.
Ndio.
Klabu itaona kwamba bwana, msimu huu kutupa 100% performance, yeye akaona kwamba msimu huu nimewapa 100% performance. Klabu inasema sisi ofa yetu tutakupa labda milioni 50, yeye bwana mimi nataka milioni 100. Sasa hapo kwenye mshahara bwana tutakupa milioni 10, mimi bwana nataka mshahara milioni 20. Kwa kwenye kuvutana hapo, mnaweza mkamalizana hapo. Kwa sababu wakati mnavutana hapo, klabu inakupa bwana sisi ofa yetu ni hiyo, alafu wanafanya na shughuli zao.
Ndio.
Kwa hiyo ukadiscuss, uangalie, ufikirie kwamba naweza ama siwezi. Wakati huo uona discuss, huku klabu pia inaangalia option ya nani ambaye kama ikishindikana kwako, nani anaweza akaziba nafasi yako. Wakaona kuna mtu anapatikana kirahisi na wakaamini wanaweza akawapa kitu, unashangaa bana mmemalizana kwa pande zote mbili.
Mbili.
Lakini sioni hiyo, naiona kwamba watakubaliana na Mwamnyeto atabaki Yanga.
Sawa. Lakini kuna hii taarifa ya Stephane Aziz Ricardo, kama endapo Yanga watakamilisha usajili wa Aziz Ki, nani anakwenda kuathirika zaidi kwenye kikosi? Lakini pia ni usajili bora kama watafanikiwa kwa ajili ya project ya kimataifa?
Unajua sasa hivi kupata mchezaji mzuri ni kazi, kwa sababu vilabu vingi wachezaji wao wazuri wanawashikilia. Ili uweze kumnyofua mtu basi utoe pesa.
Ndio.
Tunao mfano mmoja tu hapa, Faisal hapa. Kila klabu inamhitaji Faisal. Lakini kwa kuwa Azam hapo tayari kumuuza, nani anaweza kutoa hela akamchukua Faisal pale? Sasa ikiwa Faisal tu viji bilioni 2 tu mtihani, tutaweza
Mbona kuna watu wameshaanza kupiga hodi na hizo hizo bilioni 2.
free agent kaka. Dadangu free agent hiyo. Yaani ni mazungumzo ya msimu ujao, sio msimu huu. Kwa sababu Faisal msimu huu ndio wa mwisho kwa Azam.
Ndio.
Anamaliza mkataba wake unaisha 2027. Kwa watu wanaanza kumtongoza kwa ajili ya free agent msimu ujao.
Msimu ujao.
Ujauliwe nao kutoa bilioni 2 sasa au bilioni 3 wakamchukua Faisal.
Na ile timu inayosemekana imeshaenda kuomba nafasi ya mazungumzo.
Sasa washazoea kila siku ya Mungu kuwaongopea wenzao.
Hakuna chochote ambacho kinawezekana. Faisal ana mkataba mpaka 2027. Kwa ukiona klabu yote inazungumza na Faisal ni kwa ajili ya msimu ujao.
Ujao.
Au msimu huu basi labda alete mgomo. Na mgomo atakwambia tupeni pesa Azam. Nani, kwa sababu mshahara mkubwa anachukua. Na pia ujipange sababu mshahara Azam ni mkubwa sana anachukua Azam. Afu na mabonus mengi anapata pale Azam. Na bado unamhitaji Azam.
Ndio.
Hebu elewa. Wanakuhitaji Azam. Sasa utake nini kingine? Kwa timu itakayokuja kwanza ifikie zaidi ya mshahara ule ama mshahara kama ule anachukua Azam. Na watoe pesa pia Azam. Kwa hiyo hapo unazungumzia na sio pesa tu uipe Azam, na pesa umpe mchezaji. Kwa hiyo hapo ukiweka kama hesabu ukitoa huko subi ngapi, fedha anataka labda umpe zingine milioni 500 kila msimu, B moja hiyo.
Kipima hapo.
Mshahara milioni 50 ukijumlisha hapo utakuna kipara japokuwa una nywele.
Umepasuka. Turejee hapo kwa Stefani.
Kwa hiyo sasa maana yake inakuwa kwamba Yanga anafanya si kitu kibaya kwa sababu kila mtu anafahamu uwezo wa Stephane Aziz Ki na uzuri huko alipokwenda, sio kama labda kaachwa kwa kiwango, hapana, amenunuliwa. Katoka Yanga kanunuliwa, kaenda Wydad wamemuuza kwenda Al Ittihad ya Libya, na nao wapo tayari kumuuza. Kwa Yanga pia kama watamchukua sio kwa free agent, watamchukua kwa kumnunua. Kwa bado yupo kwenye soko, bado yupo kwenye kiwango. Ndio maana unaona ananunuliwa, sio kaachwa. Kwa hiyo Yanga atakuwa amefanya usajili ambao sio mbaya, ni usajili mzuri. Kwanza mchezaji wao wa zamani ambaye kashapa mafanikio.
Ndio.
Pili, alipoondoka mpaka kurudi hajakuwa na nani wenyewe wanasema na performance mbaya. Ndio maana ametoka Wydad kanunuliwa kutoka Yanga kaenda Wydad. Kanunuliwa kutoka Wydad kaenda Al Ittihad. Yanga nao anaenda kumchukua kwa kumnunua. Kwa hiyo bado yupo kwenye level yake ile ile ambayo anaweza akawapa kitu Yanga kwa msimu ujao.
Lakini maswali yanakuja hapa kwamba je, kibiashara hilo dili litafanikiwa? Kwa sababu ukiangalia timu walizotoka alafu tena kuja kurudi kwenye ligi ya Bongo, kuna huo uwezekano?
Sasa si pesa yako tu. Uzuri unajua mimi nikiangalia naona unajua maisha ya wenzetu, jua uwe professional kweli yani ndio unaweza ukasurvive. Lakini ukishakuwa umeishi maisha ya Kitanzania ni ngumu sana kuwa professional. Unajua Tanzania hapa kuna vitu vingi sana free vya bure bure. Hata umaarufu hiyo bure Tanzania hauna gharama. Umaarufu bure. Yaani ni bure. Sasa huko kwa kwetu, huko kwa wenzetu ukienda huko mfano Morocco, kwa sababu wana mifano ya watu wengi.
Ndio.
Ili wewe mpaka uwe maarufu Morocco, hebu niambie, utamzidi Hakim Ziyech?
Pazito hapo.
Utamzidi sijui nani Ashraf Hakimi?
Pazito.
Utamzidi sijui yule Unai nani?
Yes.
Sijui Saibari, sijui Diaz. Umeona mambo hayo? Watu wako matimu. Kwa hiyo mpaka wewe uwe star pale Morocco. Hata kama unakatiza Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, uwe mamba kweli. Ushaona mzuri?
Ndio.
Sasa yale maisha ya kule huwa inawapa tabu mtu ambaye alishaishi huko zaidi ya miaka 3 mpaka 4 au 5. Kule kwanza hata toto zenyewe hazina shobo kule. Sio kama huko toto umetambulishwa leo tu, kesho DM imejaa toto 100 au 200. Wachumba tu wamejaa, uchague wewe. We mbamba nini kule hamna hivyo. Kule upige kweli yani. Na akija toto zile anataka pesa yako. Ushaona nzuri? Sio ya bure bure.
Wala haikutaki wewe.
Sasa hayo maisha ukiangalia unakuta kwamba afu ukiona klabu inaonesha nia ya kukuhitaji urejee kwenye maisha ya rahisi ya uwepesi, why not? Kwa hiyo kilichobaki nafikiri mimi naona sio kwa Aziz Ki na Yanga. Kilichobaki ni Yanga na Al Ittihad kama watakuwa tayari kumuuza Aziz Ki.
Lakini tukija kwenye timu yenyewe sasa kiujumla, ni wapi hasa Young Africans wanapaswa kuboresha kwa ajili ya msimu ujao? Kwanza kimataifa zaidi, ambako huko ndo wamefocus nako.
Yanga hahitaji kuboresha, Yanga anahitaji kuongeza nguvu. Yani kwa sababu Yanga jua kila sehemu timu yao iko vizuri na ndio maana wamekuwa mabingwa. Kwa sababu wana bahati moja, kikosi chao cha kwanza hakijapotea, bado kipo. Ila wanahitaji kuongeza nguvu. Unajua Yanga ukiangalia timu yao ilipungua nguvu. Yaani ulipungua upana wa kikosi. Yanga miaka minne ilikuwa ina upana wa kikosi. Yaani kwamba hujui, yani yeyote yule atakayecheza unaona anakupa vile ambavyo inavyotakiwa akupe. Sasa ikafika pindi Yanga ya msimu huu ilikuwa yani lazima kuna baadhi ya watu fulani wawepo ndio ili Yanga iweze kupata ushindi.
Ndio.
Wasipokuwepo ni mtihani. Sasa na ukiangalia katika hao baadhi wawepo kashaondoka Dube, baadhi wawepo Pacome kashaumia.
Kashaumia.
Afu na ngao tarehe 12, maana useme si msimu ujao tarehe 12 kesho kutwa tu hapo dhidi ya Simba Spora.
Jobu naye.
Jobu naye kashafanyaje? Kashaumia.
Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakapatikana katika hizo mechi, katika mechi ya ufunguzi wa ngao. Kwa hiyo lazima uongeze nguvu. Kwa hiyo Yanga hapa usajili wao sio usajili wa kujenga timu, ni usajili wa kuongeza nguvu kikosi chao. Kwa maana kuongeza, takiwa ulete zaidi ya wale waliokuwepo, sio wabadala wa wale, zaidi ya wale.
Waliokuwepo.
Sasa kama ndiyo katika zaidi umeona anapatikana Stephane Aziz Ki, kwa nini humwache? Unamrudisha. Afu na wengine na wengine zaidi bora ya wao ambao waliokuwa.
Wao.
Sio tena ulete tena kama wale waliopita tena, makiji unajua waliopita nasikia wote wanaondoka zao.
Wewe wakina Buba.
Yaani pale nasikia wote ama zalo faulu.
Aje Depu. Depu mbona kaonyesha onyesha.
Adepo anabaki. Wale kujadisha dogo hao, sikuradisha dogo hao. Hao anabaki. Kasoro Buba tu disha dogo naye kaingia. Msije kusema disha dogo.
Buba Jermaine.
Buba naye kaja disha dogo juu. Kasoro Buba mtoe hapo. Akiwa disha kubwa nasikia wote. Baba Jani bye bye, kwa sababu wameshindwa kuleta, unajua sio kupata nafasi, kuleta, kuongeza nguvu kwenye kikosi.
Maana yake ni kwamba usajili ulifeli wa msimu uliopita.
Of course iko hivyo, na wenyewe wamekiri hilo. Hata president alikiri kwamba msimu huu wamefeli kwenye usajili.
Sawa sawa.
Walitumia akili nyingi msimu huu.
Tukija kuangalia sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, tukianza na golikipa Kassali. Nimesikia kwamba Simba wataendelea naye msimu ujao. Ni chaguo sahihi kwa upande wa Simba?
Yes, mimi wala sipingani nao. Sijaona madhaifu, sijaona makosa yake ambayo ukasema wachane naye. Golikipa mzuri tu. Mechi nyingi ambazo Simba alimhitaji kafanya vitu. Unajua muda mwingine usiangalie tu Kassali kafungwa sio na Pamba goli la kizembe, sawa. Angalia pia kuna mechi pia Kassali alisave ambayo sengine ingekuwa ni tofauti. Mechi ya Yanga kuna save moja hivi aliifanya ile. Saizi ingekuwa tunazungumza vitu vingine saizi hapa. Ushaona mzuri kuanzia mechi ya ligi ya Muungano ile mpaka hii mechi ya kwenye ligi dhidi ya Azam finali ile kuna save kafanya pale. Sio watu unajua basi wa Tanzania tuna tabia ya kukadirishwa. Yaani mfano akishotokea mtu mmoja tu akisema tu huyu hajui, basi wote hajui.
Wote.
Ushaanza anajua wote anajua. Lakini mimi sijaona leo hii unaposema Kassali hafai. Okay, tuhesabu kacheza mechi ngapi toka aje. Si ndio? Labda kacheza labda mechi, okay, mechi ngapi tuseme labda mechi 40.
Nusu msimu tukacheza.
Si ndio? Au 30. Katika 30 nitajie mechi ambazo kafanya makosa mpaka tukasema huyu hafai. Katika mechi 30 unakuta mechi 3, mechi 4. Nani anaipatia kwa mwaka mzima kwenye maisha yetu ya kawaida?
Hayupo. Hayupo.
Hakuna. Ni binadamu ule. Kwa hiyo kukosea katika michezo 30, akakosea michezo mitatu ama minne, ndio kama sema hafai. Asiyefaa katika michezo 30 anakosea 25, anakosea 20, abatia 10, huyu hafai. Lakini anayekosea miwili mitatu ni kawaida kwenye mpira. Yaani kwenye mpira hakuna mchezaji ambaye atakayeamka ukasema kwamba leo kaamka yuko vizuri. Tumeona hata mfano kwa Cristiano na Kongo na Uzbekistan ambaki. Na nani na Colombia umeona?
Usimalize maneno Ricardo. Usitukane mamba na mto hujauvuka.
Mfano hata mchezaji wangu Lionel Messi umeona kuna mechi unaona kama Messi hapa anafunga tu magoli. Hii performance sio ile ambayo unaiona. Kuna mechi unaona leo mzee atuibia hapa. Shambona simama sana uwanjani. Ushafahamu mzuri? Ni kawaida, lakini mtu utamhukumu ikiwa kwamba kila mchezo unaona kuna makosa anayafanya. Kila mchezo makosa anafanya. Unakuta sasa katika mechi 30, mechi 25 zote kafanya makosa 5 tu ndo kapatia huyu hafai. Lakini anaipatia 30 anakosea 2. Unasemaje hafai? Simba muamini, wampe nafasi. Mimi naamini ni kipa mzuri na atashangaza watu.
Mbali na nafasi ya ushambuliaji, ni eneo gani pengine Simba wanapaswa kufanya maboresho?
Striker upate striker, lakini striker ambao wanatakiwa mpate wasio striker ambaye mpaka atafuniwe. Natamani Simba apate striker ambaye anaweza pia kujitafunia.
Ndio.
Umeona mfano mvua anapangwa Mpanzu. Umeona Mpanzu? Yaani Mpanzu sio striker, ila striker design kama zile. Awe kama hivyo anacheza Mpanzu ndio hayo vile. Kwamba mwenye kila kitu. Sometimes hata kama kina Chama ameamka vibaya, basi yeye mwenyewe anaweza akaamua kwamba akaamua kupata magoli pasipo kumshirikisha Chama wala kumshirikisha Neo Maema. Ushafahamu vizuri? Ukiachana na striker, kiungo katikati pale, wengi wanaizungumzia nafasi ya namba 6, lakini mimi naiangalia eneo la namba 8. Pia Simba namba 8, lakini kama Neo Maema atabaki basi waboreshe kwenye upande wa namba 6. Kingine fullback hizi zote hizi za pembeni wapate ambao strong zaidi. Sio kama walikuwa wabaya, hapana, ili wawaletee kidogo Makompetita, yani walete watu kidogo waje wawastue kidogo. Wajue kuna mtu anamleta na yes, kwa safari hii imeletewa mtu. Kwamba hata wewe Kapombe mwenyewe kama miaka 40 basi afanye mazoezi mpaka arudi miaka 30.
Ndio. Sawa sawa.
Ushafahamu vizuri eh? Lakini ukimletea mtu ambaye utamfanya Kapombe aendelee kubaki na miaka yake 40. Kwa sababu usimletea mtu ambaye amshughulishi.
Ndio.
Lakini ukimletea mtu
Chilambo lakini sinasikia tayari. Chilambo si anakuja?
Chilambo anakuja. Sawa, kama kuja Chilambo ina shida.
Mbadala sahihi huo. Mbadala sahihi.
Nafikiri anaweza kaa backup tu. Anaweza kaa backup wa Kapombe bado.
Maana bado hakutakuwa na ushindani ule wa Shomari.
Kuna sehemu utaweza kumwamini. Unajua lete mtu ambaye hata kama Kapombe anaumwa. Yaani Kapombe mpaka alalamike kwenye afanye interview alalamike, viongozi mmenitupa. Viongozi hamnitaki. Ako kwa service chezi. Ushafahamu vizuri, lete mtu design hizo. Sio leta mtu bado Kapombe akiumwa mnamhudumia. Unajua mnamleta mchezaji hata Kapombe akiumia pale mnamletea, mnampelekea matunda, mnampigia simu, baba unaendeleaje baba? Unarudi lini? Kasemaje dokta? Lete mtu Kapombe afanye interview alalamike.
Mtu chuma.
Sasa pale viongozi toka niumwe mimi nikimbia. Hamji kuniona. Sio mfano kama ule nani ule Hamza ule.
Ndio.
Sikaumia. Msimu nani kamkumbuka Hamza?
Amna. Kwa mashine za pale? Amna.
Nani mkamhoji Hamza ule?
Kwamba atakuwa na mengi. Kwamba na mengi ya kuzungumza.
Nani mkamhoji Hamza? Kwa sababu umeletwa watu.
Sahihi.
Umeona kama ule nangu ule. Na ule kaumia nangu eh.
Kaumia wote.
Umeona ule nangu ule. Ule kiume nangu umeona ule? Hamza kama baba na wewe bana yeye mpaka kama daktari alisema miezi 6, muongezee miezi mingine mitatu hiyo 9 kabisa. Sababu kuna chuma. Lakini kuna wakati unamleta mchezaji inabidi sasa yule anayeumia kwanza dua ziwe nyingi, aitwe mashehe kwanza, yani asomewe visomo, apelekwe kwa padri, kwa mganga, yani vipi daktari, dozi yake kutoa mara ngapi?
Visomo.
Fanya mara 6. Yani mtu mmoja apone. Akilete mtu ambaye ataka mtu ambaye Chama taratibu utapona, utaumia Chama, usijiforce. Sawa eh? Kumbe kuna chuma kipo baki inafanya kazi.
Ndio.
Ndio Simba anatakiwa afanye usajili huo.
Ni kama namba 6 ulioigusia hapo ya Kagoma, mbadala wake Kelvin Nashon.
Sio mbadala, sitaki mbadala. Kwa nini iwe mbadala? Lete mtu aje agombanie nafasi na Kagoma.
Lakini Kelvin Nashon vipi? Kelvin Nashon kwa hiyo nafasi ya Kagoma. Kwa shilingi itasimama au?
Unajua ni mchezaji mzuri Kevin Nashon. Ni mchezaji mzuri na nafikiri anaweza akaleta hiyo competition, anaweza. Sio mzuri, lakini kuna ile mtu anakuja mwenyewe ukisikia taarifa, umesikia kama mchezaji unazima hiyo radio. Simba tu. Sitaki stress hivi sasa hivi. Wewe baba. Sitaki stress sasa hivi mimi.
Ya nini mie?
Tutakutana mazoezini huko. Kwa sababu Simba pakati washafanya sajili ambazo zimekuja mwisho siku zimekuwa badala. Hazikuleta competition. Lakini angalia usajili wao mwisho waliofanya hapa dirisha dogo haukuwa mbadala. Umeleta competition.
Moja kwa moja.
Umeona kama Tule dirisha dogo ile. Kaja hata kuumia kwa Nangu pia kumemfanya Nangu relax huko Nangu. Taratibu.
Tulia.
Hamza msimu ujao upo kwa sababu Tule kaja kuziba ile nafasi. Ushafahamu mzuri eh? Okay, Aura, umeona kaja Aura pale. Ifika pindi mpaka anaambiwa Mpanzu utaenda Yanga au unabaki Simba? Ibidi aulizwe Mpanzu. Sababu kuna Aura. Oh bana mimi nitabaki, sijui wale bwana sijui kabaki mwenye na kaongeza nini? Kwa sababu ya nani?
Mkataba. Ya.
Aura. Gwei kule. Wakina nani wakaulizwa nani ule huyu Chasambi bana vipi? Msimu huu unabakia? Siwezi kubakia.
Ngoma ngumu.
Basi baki msimu huu. Lakini ikikuwa ndio hii ndio Simba ile ya nyuma. Yanga niongezeni tu mkataba. Niongezeni. Mimi nachukua mbona mimi nachukua nafasi hapa.
Chasambi.
Karabaka kaona jamani, pengine kwa mkopo kwa tiketi. Kwa sababu anaona watu jinsi alivyo. Hata Karabaka mwenyewe anasikia anasema kwamba anaweza akamrudisha, lakini mpaka ngoja nikazungumza na wazazi wangu kwanza kwamba nirudi au nibaki JKT. Kwa sababu unaona kuna vyuma vipo vinafanya kazi.
Sawa sawa.
Kuna Gwei anafanya kazi, na Gwei unamuona kabisa kama akiamka vibaya leo basi anakaa sawa wiki nzima. Yaani katika wiki anamka vibaya siku moja tu. Siku 10 zote yuko vizuri.
Umoja.
Au anamuona vizuri kwamba baba yuko vibaya ndo kapata injury. Mpanzu umemuona toka aje Gwei aje Aura, umeona Mpanzu kama mzembe?
Anawasha. Anakiwasha.
Anakiwasha. Huo Chama unamuonaje? Kama miaka 22 hivi. Kumbe mtu mzima lakini hapa kujikaza hapa. Nikizubaa tu kuna Luemba sijui atachukua nafasi yangu.
Luemba.
Umeona vizuri hapo?
Ndio.
Ndio Maema naye kaamka. Kana kwamba sio kwa Simba hii, hii Simba kuamka na wewe. Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Sababu wamekuja wachezaji bora. Sasa wanatakiwa pia watakaowaleta wawe bora kuwa boost hao waliokuwepo.
Simba ili aweze kurudisha mataji yake yaliyopotea.
Sawa sawa. Tumalize na hili. Simba na Singida wamepangwa kundi hilo moja kwenye michuano ya CECAFA.
Moja.
Tumeona Singida kwenye ligi huku imekuwa ni mara chache sana au ama ni vigumu kumfunga Simba. Wanakwenda kukutana kwenye CECAFA. Ricardo, hebu tupe tathmini yako.
Unatathmini gani tena hapo?
Si mechi lakini.
Hizi mechi zingine unaziona ngumu kwenye ratiba tu. Zikiandikwa hivi unaziona ngumu. Zikifika uwanjani
Simba na Singida si mechi kabisa hiyo.
mechi lakini wale wafungaga nani? Wafungaga Singida tu. Labda Simba waichukulia kama manuva ya mashindano. Unajua manuva ni nini?
Manuva, maigizo, mazoezi.
Yaani mazoezi. Ndio manuva. Hayo maneno ya jeshini hayo.
Ulipita.
Manuva sio vita. Kuna vita afu kuna manuva. Sasa wachukulie kama manuva tu. Wakichukulia kama manuva unaweza ukaona hata matokeo ya ajabu. Lakini wakichukulia kwamba serious kwamba tunaanzia hapa maandalizi yetu, afu wamchukulie Singida kama Yanga tu, ambao utaona pale. Sasa mechi ilikuwa saa ngapi? Usikia juu la saa 8 mtu akapigwa 3 pale.
Acha bwana. Sasa nafasi ya kupita lakini kwenye kundi ipo.
Wa Singida. Kwanza bingwa mtetezi unajua.
Ndio.
Nafasi sana. Singida unajua hana timu ya kawaida. Singida ana timu nzuri sana. Kwa wengine watashika adabu yao. Ila mpaka sasa hivi Singida bado hajapata dawa ya Simba wala ya Yanga.
Ndio. Hadi ya Yanga.
Bado hajapata dawa yake. Yaani yeye anachofanya yeye, yaani mechi yao inakuwa ni nzuri kwenye magazeti tu. Singida vs Yanga ndio unaiona. Singida vs Simba, nenda uwanjani.
Mazoezi.
Inakuwa tofauti. Hatusemi hivi kwa kusema, tunasema hivi ili tunataka tupate ile ule ushindani zaidi.
Ushindani.
Tunatamani kuanzia msimu ujao, yani Simba amecheza na Singida tuone yes. Yanga amecheza na Singida tuone yes. Isiwe tu Simba na Azam, Yanga na Azam ndio unapata mechi. Unajua leo hii ubingwa wa NBC Premier League anayeamua ni Azam pekee, ndio anayeamua Simba awe bingwa au Yanga asiwe bingwa. Simba asiwe bingwa au Yanga awe bingwa. Yaani anayeamua Azam. Nafikiri uliona mechi ya Azam na Simba ile. Ni Yanga na Azam. Simba wengi walipata matumaini kwamba sasa ubingwa wetu tutakaochukua hapa.
Ndio.
Kwa nani?
Kwa
Kwa Azam. Afu pigwa Azam 3, matumaini yamefanyaje?
basi shughuli imeisha.
Yaani hakuna mwingine anaweza akaleta competition. Yaani itokee sana ile Yanga kufungwa Dodoma. Yaani ile unakuwa hauamini, yani haujui kama Yanga atafungwa na Dodoma. Unakwenda tu kujua Yanga anamfunga nani, ndio inakuwa surprise uwanjani.
Dodoma.
Sasa tunataka aongezeke mwingine ambaye ni Singida. Singida ni ndio ni yeye ndio aamue ubingwa unakwenda wapi.
Sawa sawa.
Yaani sio aamue kwa kumwachia mtu, yani kwa kuleta competition kwa hizi timu kubwa hizi. Yaani ifike kipindi Yanga akicheza Singida aone kwamba leo kazi ninayo. Leo kazi Simba wana jamani, wa mama yangu Singida jamani hao.
Ninayo.
Yaani waone shughuli ipo. Lakini sio tu kwamba mechi ngumu pekee kwa Simba dhidi ya Azam na Yanga yenyewe. Mechi ngumu ya Yanga dhidi ya Azam na Simba yenyewe. Kwa Singida inakuwa mtelezo. Tunachukua pointi 6 huko, haitaki kuwa hivyo.
Sawa sawa. Bwana mimi Ricardo nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante pia.
Thanks so much.